Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mitandao ya wenzetu wanafanya kazi nzuri sana kuhabarisha. Lakini tumegundua wako wengine wanatoa taarifa kwenye mitandao ambayo sio rasmi. Jambo hili ni kosa kabisa la kisheria. Katika makosa ya aina mbili, kuna makosa ya mtandao, kuna makosa ya masuala ya takwimu. Kwa hiyo ni kosa kubwa kabisa. Tunatoa onyo na tunatoa rai, wasiwahadae wa Tanzania, wasiwahadae watu wako katika majonzi. Huu ni msiba. Wengine wasitumie fursa hiyo kwa kuchafua majina ya watu wengine kwa matakwa yao na masilahi yao binafsi na mengine hata labda ya kisiasa. Swala hilo ni kosa kubwa kabisa la kisheria, na atakayebainika ameshakabidhi ni nani ambao anapenyeza taarifa hizo ambazo sio rasmi.
Ni kweli, labda tuseme tu ndugu zangu waandishi, anayejua idadi ya wagonjwa hospitali, tunapoondoka sisi kamati ya maafa ya taifa, ni kamati ya maafa ya mkoa. Mkuu wa mkoa atakuwa anatoa taarifa idadi ya wagonjwa walioko hawa. Atakayekuwa anatoa taarifa ya idadi ya vifo vinavyoendelea kutokea toka sasa, ni lazima mtu yoyote anayemiliki chombo cha habari chochote apate idadi halisi kutoka kwa mkuu wa mkoa. Lakini na jambo jingine lolote, pitieni kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini watu wasitumie tu nafasi zao, labda mtu anafikiri wagonjwa wako hawa ama anawatembelea wawili, anasema wagonjwa wako wawili. Hapana, tumekuwa tukitoa idadi ya wagonjwa toka siku ya kwanza, na kila kifo kinapotokea mmekuwa mkituona tukiendelea kuongeza orodha ya namba ya vifo vilivyotokea toka siku ya kwanza mpaka jana, mpaka leo asubuhi. Kwa hiyo tuwaombe sana sana, na ninyi wenzetu watu wa habari mtusaidie, taarifa zinazotolewa ziwe ni taarifa sahihi kwa wakati sahihi, na sisi tutajitahidi kupitia kamati yetu ya maafa ya mkoa wawe na wao wanatoa taarifa kila wakati kwa kutumia vyombo vyetu vya habari, taarifa ambazo ni sahihi kwa wakati sahihi, na hiyo itatusaidia sana ndugu zanguni. Haya ni maafa kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Hapa sisi tuliokaa hapa tunajua nakutana na mtu amepoteza watoto wawili, amepoteza mtoto mmoja, amepoteza mke, amepoteza mume. Kwa hiyo ili kumfanya na yeye ajisikie yuko na amani, angalau taarifa zinazotakiwa ziwe ni taarifa ambazo ni sahihi, zitaweza kusaidia umma wa Tanzania kuwa kwenye position nzuri.
Subscribe MCL Digital.